Utatu Mtakatifu ni fundisho ambalo limewagawanya waumini katika madhehebu mengi ya Kikristo. Wameenda mbali zaidi na kuliita kuwa ni fundisho la kipagani. Biblia ina majibu yote. Kwa hiyo Biblia itakwenda kutuambia kwamba ni fundisho la kipagani au si fundisho la kipagani. Kabla ya yote tuzingatie jambo fulani. Tunapokwenda kumtafakari Mungu, tunapokwenda kujifunza habari za huyu Mungu ambaye tunamwabudu kila siku, tunapaswa kujua kabisa kwamba akili zetu za kibinadamu haziwezi kuzichunguza akili za yeye aliyetuumba. Amejifunua kupitia maandiko matakatifu peke yake, na tunaweza kumgundua Mungu vizuri kupitia maandiko matakatifu tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Yaani tunachokihitaji sana ni Roho Mtakatifu katika kile tunachokisoma, basi akifasiri vizuri katika akili zetu ili tuweze kumwelewa Mungu ambaye tunamwabudu. Mimi naomba niishie kusema kwamba Mungu ni roho. Maana yake ni nini? Hatuwezi kumpangia namna ya kufanya kazi zake.